Hakuna ila ni Mungu mmoja so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin.
Wapenzi wasikilizaji wa kipindi cha historia ya Wahmadia na Wahmadia ya Ahmadia na Wahmadia wa Kusini. Kama ilivyo ada tunaendelea na vipindi vyetu hivyo, na sasa hivi tupo katika wilaya ya Masasi, katika jamati ya Masasi mjini, katika mlima almaarufu mlima wa Mkomahindo. Kama ilivyo sambamba katika shaksia ya vipindi vyetu, tuko na Maulana Sheikh Alino Tahir akienda sambamba kabisa katika kuliendesha historia hii, na leo mgeni wetu tuliokuwa naye katika kipindi hiki kwa ajili ya kupata historia yake ni mzee wetu maarufu sana, ni miongoni mwa wazee maarufu wa jamati na waasisi wa jamati ya Masasi, sio mwingine ni mzee Hamis Bushiri Malinda. Mzee Bushiri Malinda, karibu kama mgeni wetu ili tuweze kupata nafasi ya kuweza kutueleza historia yako, namna ulivyojiunga na Jumuiya ya Ahmadiyya, kadhalika pia harakati mbalimbali ambazo umezifanya mpaka tukafikia hapa tulipofikia katika jumuiya yetu hii ya Masasi. Bila shaka nadhani unayo mengi sana katika kadhia hii na unaweza kutueleza kwa kiasi. Bila shaka niseme karibu sana katika historia hii na ututambulishe majina yako, mwaka uliojiunga, na pia utupe historia mbalimbali ambazo kimsingi umepita katika jamati Ahmadiyya, katika jamati hii ya Masasi. Karibu.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nashukuru. Kwanza nijitambulishe kwa jina langu. Mimi ninaitwa Yusufu Bashir Malinda Kapwipwi. Nimezaliwa 1954. Nataka nieleze kwa historia fupi juu ya jinsi nilivyojiunga kwenye jumuiya hii ya Uislamu wa Ahmadiyya. Mimi nilipata kusoma vitabu vya jumuiya kuanzia mwaka 1984. Vitabu hivi vya jumuiya mimi nilikuwa sikuelewa na sikujua ya jumuiya kwa kweli. Lakini kulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Juma Nahaduni Matola. Yeye alikuwa ni Ahmadiyya wa siku nyingi ambaye tulikutana hapa Masasi, yeye akitokea Newala. Kwa hiyo katika kunikuta hapa na katika kuongea kwetu, basi akanianza kunielekeza masuala ya dini mahususi hii jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Nikamuuliza, je, hii jumuiya makusudi yake ni nini zaidi?
Naam.
Kutokana jinsi alivyonijibu, alinielekeza kwamba kwanza ukitaka kuelewa vizuri zaidi lazima usome vitabu hivi vidogo vidogo, ndio vitakavyoweza kukupa mwanga zaidi kuliko swala la kusikia sikia tu kwa watu na kadhalika na dini. Na kweli nikamkubali yule rafiki yangu, nikaanza kuchukua kitabu cha sala. Nilivyoanza kusoma kile kitabu nikakielewa, nikachukua masomo ya Kiislamu nikasoma, nikamaliza, nikapitia karibu mara tatu, nikatoka hapo nikachukua kitabu cha Hakika Ahmadiyya. Nilivyosoma kile kitabu mpaka kuja nilivyoanza kuelekea sasa kusoma vitabu vile vingine kama vile Safina ya Nuhu, nikasoma sana. Nikasoma hadithi Mabostani ya Watawa, nikaelewa Barahini ya Ahmadiyya, nikaelewa vizuri tu. Kwa hiyo maamuzi mwaka wa pili nilivyojiunga, kwa kweli nilipata shutuma kubwa sana na marafiki zangu ambaye waliniamini, maana tulikuwa tuna kwenda tu kusali na nini na kadhalika, jinsi kama ilivyo, lakini kutokana na jinsi elimu niliyoipata kwenye jumuiya hii, Basi mimi moja kwa moja nikaona hapana, hivi ndio inavyotakiwa. Huyu mwanzilishi wa jumuiya hii Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad, huyu ni kweli ni huyu ni daktari wa kiroho, amekuja kusafisha Uislamu kutokana na matatizo ambayo yaliyopo kwenye Uislamu wa sasa hivi. Mimi kwa bahati nzuri na wake zangu Mwenyezi Mungu akatujalia mimi nikaanza kujiunga mwaka 1986, wa wake zangu mwaka 1988 wakajiunga wote wawili.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo matukio ambayo niliyoyapata ni mengi, maana walishafikia hatua ya kunisusia hata jamaa zangu, ndugu zangu na kadhalika.
Ndio, ndio.
Lakini kutokana na jinsi nilivyoonyesha moyo wa dini uliokuwa thabiti, wale ndugu zangu wote ambaye wamebaki nyuma sasa hivi tupo naye pamoja kwa raha mstarehe, hawana kelele tena wala hawana manunguniko mengi. Sasa hivi bado wanasema huyu mzee Bushiri ndio sasa hivi tunayemtegemea, pamoja kwamba ametuacha nyuma, lakini huyu kwa huruma na kadhalika na matendo yake yanaendana sambamba sawa yanavyotakiwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Uislamu ulikobaki, Uislamu kama ukitaka kuwa na matendo yanayempendeza Mwenyezi Mungu ni jamaati hii ya Ahmadiyya, ndio ambako kwa sasa hivi kulikobakia. Tunaamini kwamba tatizo hili la Uislamu walio wengi wanachukulia mazoea kama walivyokuta kwa shangazi zao, kwa baba zao, kwa njomba zao na kadhalika na nini. Lakini wakati huo huo tuna mtu kama unakiingia kwenye elimu hii ya Ahmadiyya ni moja kwa moja unakuwa una mwanga zaidi bila wasiwasi wowote ule, kwa sababu ukitabiri na ukiangalia hadithi mbalimbali za Mtume sasa ziko wazi ambazo ni mahususi moja kwa moja.
Bila shaka. Naam. Ndio. Ndio,
Na dini kwa kawaida ukiwa na elimu unajua kabisa kwamba dini ya warithi ni dini na inaitakiwa uchukulie elimu ambayo wewe itakufikisha mahali pazuri.
ndio. Ndio,
Lakini ukisema mimi nimerithi kwa mjomba au kwa baba jinsi alivyokienda, maana yake kwamba tayari wewe umeshajigeuza tena, aidha unarithi mikorosho, aidha mashine za kusaga na kadhalika, kitu ambacho elimu ya dini haitakiwi namna hii.
ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kwa historia fupi na kwa historia ndefu tuseme, hasa uhakika wa jumuiya hii nimeikubali 100% kwamba kama hukutambua masihi huyu wa Ahmadiyya ambaye sasa hivi tunaye, daktari huyu wa kiroho ambaye tunaye, bado wewe hali yako bado uko katika hali mbaya sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu zangu ulimwenguni kote tunawaombeni muangalie kwa macho sana Uislamu sasa hivi jinsi ulivyo.
Sawa sawa.
Hali si nzuri. Ukitaka kutulia na ukitaka uwepo katika misingi sana hiyo ya Uislamu, ni lazima umwelekee Mwenyezi Mungu wako na umfuate huyu Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad ambaye ni masihi wa sasa hivi.
Sawa sawa.
Hakuleta sheria mpya. Huyu ni masihi ambayo amekuja kusafisha Uislamu kutokana na jinsi ulivyochafuliwa kwa sasa hivi.
Bila shaka kila jamati ina waasisi na ina watu ambao kimsingi miongoni mwa watu wa mwanzo. Kama tunavyofahamu mtukufu Mtume yeye alikuwepo na jopo la watu wake wa mwanzo, akasema inni umirtu wa ana awwalul muslimina, kwamba mimi ni wa kwanza miongoni mwa wale waliosilimu. Sasa katika kila watu wanakuwepo na asili yao na mwanzo wa hilo jambo wanavyoliendea. Katika jamati ya Masasi tunafahamu uko wewe Mzee Bushiri, Malinda Mpwipwi pamoja na Matola na Hadula. Unafikiria kwa wakati ule mlikuwepo Waahmadia wangapi ambao ndio mliasisi jamati ya Masasi na kupitia nyinyi ndio mkaanzisha vyanzo vya jamati zingine, au hapa pakoje kwamba mlikuwa Waahmadia wangapi na ushirika wenu ulikuwa vipi katika wakati wa mwanzo kabisa?
Jumuiya hii wakati mimi nimejiunga mwaka 1986 tulikuwa watu watatu tu. Alikuwepo Bwana Juma na Hadwe Matola ambaye sasa ni hayati, na kuna mzee mmoja alikuwa anamuita Mzee Nape ambaye ni yeye ni hayati.
Ndio.
Katika watu ambaye waliebakia hai kama watu wazima au wazee, wale waasisi wa hapa ni mimi ambaye ndio sasa hivi ndio tupo, ndio nipo.
Ndio, ndio.
Lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kutokana na jinsi mitihani ilivyokatokea na ilivyotokea kupiga vita watu kadhalika na kadhalika, kwa sababu ukweli na uongo. Uongo unajitenga na ukweli unajitenga.
Kweli ndio
Sasa hivi alhamdulillah, kutokana na msaada wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu jumuiya hii ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa hivi tuna matawi sio chini ya 9 hivi, matawi mbalimbali kutoka yaliyotokana na tawi mama ile la wilaya hii ya Masasi.
ya 9, ndio yani iliyotokana na mama Masasi. Ndio, ndio.
Alafu hapa hapa Masasi pamoja kwa tulikuwa tunaswali watu wachache, wawili watatu na wake zetu wanne. Sasa hivi tumepata masjidi nzuri na safi kabisa, na watu sasa hivi wanajumuiya sio chini ya zaidi ya 200 na kitu wana kwa hapa hapa mjini.
Msikiti mzuri. Wana okay.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutokana na msaada huu ambaye tupo naye na hatuna mashaka. Na sasa hivi bado Ahmadiyya wale wa kweli wanakuja kujiunga jumuiya hii kwa sababu wameshauona ukweli ujinsi ulivyo.
Ndio. Mwanzo wa kila jambo kuna kuwepo na kukata kwa tamaa. Mwanzo wa kila jambo kuna maneno ya watu yanayopoteza ghera ya jambo lenyewe, lakini bado ninyi mlionyesha kuwa imara, mlionyesha kuwa na msimamo wenu thabiti katika hili. Mnavyoona hali ya mabadiliko ya jamaati kwamba jamaati inazidi kusonga mbele, mnapata hisia gani wakati ule ambao mlikuwa mnakata tamaa na sasa jamaati inazidi kusonga mbele? Katika nyoyo zenu ninyi waasisi wa jamaati mnapata hisia gani katika nyoyo zenu? Maana jamaati inazidi kusonga mbele, inasonga mbele kwa watu ambao kimsingi walikatishwa tamaa huko nyuma. Ninyi wazee ambao mnaona jamaati inazidi kusonga mbele, baadhi ya matunda yalikuwa yakisemwa na mashehe wa wakati ule kwamba mtaona neema mbalimbali. Kutokana na hali mliokuwa nayo wakati uliopita, mlikuwa mkikatishwa tamaa, mlikuwa mkitiwa hofu, mlikuwa mkidharauliwa, mlikuwa ni watu ambao kimsingi mnanyimwa uhuru na tumaini. Lakini naamini mashehe wakati ule mlivyokuwa mkikaa, mlikuwa mkikumbuka mambo mengi kwamba hii jumuiya itakuja kuwa na hali fulani, na kwenu ninyi zilikuwa kama ni hadithi ambazo ni za kufikirika. Leo mnavyoona jumuiya inapiga hatua, ninyi kama waasisi wa jamaati mnapata ladha gani katika nafsi yenu na mnajisikiaje? Maana unaweza ukaidhihirisha hiyo hali yako kwamba kwa hakika ninachokiona ni kitu ambacho kwa hiyo mnapata hali gani hapa?
Kwa kweli tunapata kufarijika sehemu kubwa sana. Kwanza wakati huo ilikuwa watu wanatudharau sana, kutuona sisi kama si Waislamu tuliyekamilika.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi manyanyaso ya namna ile inakuwa hayapo. Alafu kitu ambacho tulichoamini kwa kwamba kweli ukweli huu sasa umeshadhihirika. Huyo rafiki yangu Bwana Juma Nahadwe niliyesema huyo ambaye sasa ni hayati. Lakini masuni wenyewe sijui majamatini na nini walifikia hatua ya kumsalia. Walisema Uislamu mwenzetu bwana, lazima tumsalie. Sasa hii wakati uliyepita ilikuwa sio rahisi kufanya Waislamu waliye nyuma namna hii.
Ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo hii kwanza tulijua kwanza, kumbe hii hali sasa hivi watu wanajua, wanauelewa ukweli. Wakati huo walikuwa jambo hili lilikuwa kama geni kwao, lakini kwa sasa hivi wameshajua wazi kwamba kumbe ukweli wenyewe ndio huu, na ndio sababu inatokea faraja kubwa kubwa sana zinatokea namna hii.
ndio, ndio.
Kwa hiyo hilo kwa sasa hivi hata msikiti wetu sasa hivi kwa sababu alhamdulillah tumeshafarijika, tumepata msikiti uliye bora zaidi. Basi hata ndugu zetu ambao sio Waahmadiyya pale wanakuja kusali tu kama kawaida.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo hili ndio faraja ya kwanza
Faraja.
ya pili.
Sawa sawa. Sawa sawa, nadhani kama tunavyoweza kusema kwamba tupo katika historia ya jamaati za kusini na wanajamaati maarufu, wanajamaati walioasisi jamaati mbalimbali katika kanda yetu ya kusini, na leo bila kusahau tuko na mzee maarufu Mzee Bushiri Malinda, ambaye yeye pia ni miongoni mwa watu walioasisi jamaati ya Masasi, akiwepo Mzee Bushiri Malinda, Bwana Matola na Hadura almaarufu, pamoja na Mzee Nape. Na kama tunavyojua ni kwamba faraja inayozungumzwa ni pana kiasi ambacho wakati ule uliopita yalikuwa ni mambo ambayo ni kama hadithi za kufikirika, lakini leo ni mambo ambayo yanadhihirika katika hali ya kuonekana. Kwa sura kama hii, labda turudi kwa mzee wetu Bushiri tumuulize ya kwamba nini ushauri wako kwa binadamu, nini ushauri wako kwa wanajumuiya ambao kimsingi leo wapo, na nini ushauri wako kwa watu wote kwa ujumla kwamba juu ya hii hali ya jamaati namna ilivyo, tuna wajibu gani? Nadhani nimrudishie mzee wetu Mzee Bushiri, anaweza kutupa nasaha chache za kwamba binadamu waliokuwepo katika dunia Wathibitikiwa na ukweli wa Masihi aliyeahidiwa, wadhihirikiwa na ukweli wa Masihi aliyeahidiwa, kwa sababu wazee wetu hawa wamedhihirikiwa na mengi ambayo kimsingi wakati uliopita ilikuwa ni hadithi tu za kufikirika. Kwa hivyo nadhani tumrudishie mzee wetu Bushiri, pia atuhusie na aihusie jamii ya kijumuiya, ausie wanajamii kwa ujumla ya kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuipokea jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya.
Ni kweli mimi nahusieni ndugu zangu kwamba kutokana na hali ambayo jinsi ilivyo sasa hivi, hali za imani za watu upande wa dini imekuwa kama kitu sasa hivi kama kwao ni tatizo, jambo ambalo sio kweli. Dini ni mali, dini ni mali kupita hata maduka, dini ni mali kupita hata mashamba, dini ni mali kupita hata nafsi ambayo kwa kweli wewe inakupelekea katika mazingira ambayo sio ya kweli. Sasa jambo ambalo ninaloombeni wanajumuiya wote dunia nzima na msio kuwa wa Ahmadiyya, lazima tukubaliane kwamba ukweli ukishafika tayari ni lazima tukubali, tutake tusitake, kwa sababu Nabii wa Mwenyezi Mungu akishazungumza, akishatabiri jambo linakuwa hilo hilo, haliwezi kuruka mipaka.
Naam.
Makundi 73 yale yamepita sasa hivi aliyetabiri Mtume sasa, na leo hivi bado yanazidi kuongezeka, lakini sisi tuangalie, yaani tutafakari pale aliposema Mtume sasa kwamba umati wangu mimi utagawanyika makundi 73. Lakini sasa tuangalie kibusara katika makundi ya 72 ni lepi, katika makundi ya 73 ni yepi? Sasa busara zake zitumike hivi katika makundi ya 73, makundi mengine yote kundi gani ambalo linashutumiwa sana? Hapa ndio utakapopima sasa kwamba kwa nini makundi mengine haya yote yaungane yawe kitu kimoja, lakini kundi hili moja kwa nini walichukie? Hili ni kundi ambalo linafuata barabara suna za Mtume sallallahu na Qur'an tukufu na matendo yake. Sasa asilimia kubwa sana ya Waislamu au watu wa dunia ukiwaelekeza ukweli, wanakuona kama wewe unapotea, jambo ambalo si kweli. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu ambaye si kwa Waislamu, huyu ni Masihi ambaye aliyetabiriwa na Mtume Muhammad sallallahu. Ni ukweli ni kwamba huyu moja kwa moja ni mtu ambayo ametakaswa na Mwenyezi Mungu kuja kusafisha swala hili la dini ili kuliweka katika uhalisia wake. Lakini tatizo linalokuja hapa inachukulika katika njia moja ya heshima ya kidunia kwamba mimi kwa sababu nilikuwa shehe fulani, mimi nilikuwa wali fulani, mimi nilikuwa hii. Sasa hili swala ndio linaloweza kuwakera sana ndugu wengi na jamaa wengi.
Naam.
Sasa ndugu zangu, mimi ninawahusieni kwamba tafadhalini tuangalie mali ndio wanaweza kugombaniana kijeuri, kwamba kila mmoja akipata huenda ndio atakuwa atapata nafuu, lakini tukitaka kupata hali halisi ya msingi wenyewe ni lazima huyo tumkubali kwamba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeshatimia tayari, hakuleta kitu kigeni.
Naam.
Migogoro sasa hivi utakuta inaingiliana katika upande wa Waislamu, kitu ambacho dini ya Kiislamu haipo hivyo. Dini ya Kiislamu inatakiwa umoja, na ndio ilivyo hivyo hivyo. Sasa leo hivi mimi ninahusia umati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwe kitu kimoja, na lazima tuangalie jinsi gani sisi Waislamu itakuwa tuna umoja. Lazima tufuate kanuni za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyoelekeza, alivyotuhusia, lakini vinginevyo itakuwa tatizo.
Alivyotuhusia.
Sasa nataka nieleze kifupi tu kwamba Jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya duniani kote hamwezi, sio rahisi kukuta wanagogorea serikali na nini na kadhalika na nini, hakuna. Iko watu wametulia na wanaendea vizuri, na ndio Uislamu ndio unavyotaka. Kwa hiyo jambo hili mimi nahusia kwamba Mwenyezi Mungu atujalie sana kuangalia kimasomo, kuangalia kitaratibu za kuangalia chuki binafsi tujitoe. Haya, hii dini ni mali ya Mwenyezi Mungu, sio dini mali ya mjomba au kaka, kama vile tulivyosema au inavyosema kwamba dini hii Inatakiwa tufuate sawa na kanuni anavyosema Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ndio, ndio.
Lakini tukija tukisema kwamba turithi kama walivyokifanya kina baba, hakuna kitu kama hicho. Hii itakuwa ni tatizo. Vitu vya kurithi ni mashamba, mikorosho, mashine za kusaga na meli, sijui ndege, ndio vitu vya kurithi hivyo. Lakini hii kanuni ya Mwenyezi Mungu ni lazima ukweli wenyewe ukishafika tayari, au ukishaelezwa kama hivyo ulivyoelekezwa tayari.
Jua tuko katika mwendelezo wa kipindi cha historia za Jamaati za Kusini na wanajumuiya wake. Leo tupo na mgeni wetu Mzee Bushiri Malinda, ni mzee muasisi miongoni mwa waasisi wa jamaati hii ya Masasi. Hivyo tunamrejea tena mzee wetu Bushiri tukimuuliza swali moja ya kwamba ameishilia katika nukta moja, ametuhusia na kusema ya kwamba cha kurithiwa si dini, cha kurithiwa ni mashamba na mali za kidunia, lakini dini itakiwa mtu afanyie tafakuri kupitia akili yake. Na hii ndivyo Allah anavyosema, wa idha qila lahum tabi'u ma anzala Allahu qalu bal natabi'u ma alfaina alaina abauna, kwamba binadamu wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wao husema tunafata yale tuliyokuta nayo baba zetu. Mungu anawaambia awalau kanu abahum la yaqiluna, hivi mtawafuata baba zenu hata kama walikuwa hawafahamu chochote. Kwa hivyo dini sio kitu cha kurithi, bali dini kitu ambacho kinatakiwa kitumike fikra na jitihada ya kweli na maunganyiko baina ya mtu na Mola wake. Tunarudi tena kwa mzee wetu Bushiri tukimuuliza kwamba alikuwepo katika madhehebu kinyume na dhehebu la Ahmadiyya. Alipojiunga na dhehebu la Ahmadiyya alipata mitihani mingi, lakini akapata ushindi mbalimbali. Je, ni kwamba kuna tofauti gani? Kuna kisa gani chochote ambacho unakumbuka ulichoweza kukabiliana nacho katika maisha yako ambacho kwa kuwa na kuwa mwanajumuiya basi kuna mabadiliko gani uliyoyapata? Aidha umepata kisa katika jamaati ambacho ulishuhudia msaada wa Allah moja kwa moja, aidha kwamba kuna mabadiliko gani ambayo kimsingi unayaona au uliyashuhudia baada ya kujiunga na jamaati Ahmadiyya. Karibu sana utukamilishie jambo letu hili kwa maswali.
Ni kweli matukio ambayo tuliyeyapata au niliyeyapata ni matukio ambayo kwa kweli tukiangalia yana mwelekeo wa kutokuelewa kwa watu ambaye unayekuwa nao pamoja, kwa sababu matukio yenyewe yalikuwa kama tuseme ya uweledi mdogo, maana kitu walichokikazana, kwa sababu tulikuwa tunashirikiana kwenye 40 hitima, sijui nini, akifa mtu kumsomea makaburini nini sijui.
Ndio, ndio.
Sasa haya yote ndio hasa sana sana ndio walikuwa wanakazania tu, wewe utakuwaje bila kumsomea mtu makaburini, bila kumsomea hitima, bila kula 40, bila kufanyeje? Sasa kitu hiki ndio kitu ambacho kilichowafanya watu vipofu wawe kama vipofu, kwa sababu wameshajengeka katika mjengeko wa hisia ambayo hata haielewi.
Ndio, ndio.
Yaani hali hii kwa kweli walie wengi, walimwengu wengi sana wameshaangamia kiimani.
Okay.
Unaona, kwa sababu ukiangalia kwenye hadithi au kwenye
Vitu viko wazi.
ni vitu viko wazi,
Ni maswala tu anaita makhulafi, ni ule ulafi wa vyakula na nini, uroho ya.
wakula kula na nini, ni vitu ambavyo hata haviingii kwenye akili, na hivi ndio vilivyowaathiri na mashehe wenyewe ndio waliye sindikiza vitu hivi.
Naam, naam.
Lakini baadaye sasa hivi, kwa sababu ukweli kama tulivyosema kwamba uko sehemu yake na uongo uko sehemu yake, hivi vitu sasa hivi vinaanza kuwa haviko katika maana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hili mimi ndio kwa sana sana ndio vituko ambavyo nilivyovipata tu ni vya nani kama ni vya
Ndio. Ndio, ndio.
ndio.
Okay.
Kwa hiyo hilo ndio kitu ambacho walichokakazana sana marafiki zangu.
Ndio, ndio.
Kwa sababu tulikuwa tunakwenda kwenye michezo ya kipuzi, lakini waliona kwa kama mimi naona wanafanya vizuri, lakini baada nilipoanza kujiepusha na vile, basi mwenzangu aliniona kama mimi nimekwenda kinyume.
Unajiepusha na hiyo kinyume nao.
Lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu niko imara, hakuna matatizo, na Mwenyezi Mungu msaada wake, namshukuru kwamba mpaka sasa hivi sina tatizo na wake zangu wote ni Waahmadiyya, na baadhi ya watoto wangu wapo kwenye dunia na watoto wangu wengine wako katika jumuiya.
Ndio. Ndio, ndio. Au katika jumuiya.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Shukran.
Kwa hiyo hilo ndio ambalo tunaloweza kuwahusieni ndugu zangu na msie kwa Ahmadiyya, kwamba ukweli wenyewe wa jumuiya ya Islamu Ahmadiyya na ndio Uislamu wenyewe halisia ulivyo huo huo, tutake tusitake, ni lazima upo hivyo hivyo.
Ndio, ndio. Shukran. Shukran. Na ndugu wasikilizaji na wafuatiliaji wa vipindi hivi vya historia za Jamaati ya Kusini, kama tunavyosema leo tulikuwepo na mzee wetu maarufu Mzee Bushiri Malinda, na Tulikuwa tunakamilisha historia yake kama tunavyosema ya kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kijacho. Kwa hivyo tunasema wote wafuatiliaji na wasikilizaji wa kipindi hiki tunawatakia usikivu wenye kheri na baraka, na mwisho tunasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.